Yaani wewe ni mtu wa kuchukua chakula ndani, unaenda kuuza. Leo unakuja hapo unataka ule nini hapo? Unalia njaa, unataka ule nini?
Hii ni mali ya baba leo.
Kama baba yako alitoa hela, utauza maeneo. Umenisikia? Utauza. Lakini kama anahangaika mimi mwanamke nakulisha wewe, bado ninalima kwa shida, unachukua chakula changu unaenda kuuza. Hivyo una akili kweli ya kutosha? Umesikia? Usinisumbue. Watu wanazaa watoto, faida. Wewe ni nuksi tu. Rudi huko kilabuni. Humu ndani uingii. Humu ndani nakwambia hivi uingii.
Ah, dada.
Haya, bye.
Kesho nikija leo naweza nikaja kusuka.
Haya, njoo nipo.
Ai, ai.
Kesho napumzika tena.
Aya.
Shofi. Njoo baby.
Atakubali huyo?
Jamani.
Eh. Aenda kwa dada.
Kinalia. Oh.
Hivi unajua mwenzio ameenda wapi?
Ndio mama, mimi natambua alikoelekea.
Ameenda wapi?
Lesa ameenda mjini mama kutafuta maisha.
Mjini?
Ndio mama.
Unajua ameiba mbuzi wa babake. Ameenda kuuza.
Hapana.
Baba Sofia anataka mbuzi wake. Kanipa masaa 12 kukaa pale nyumbani. Amesema akirudi pale anamtaka mbuzi wake. La sivyo mimi asinikute na mtoto. Hai hai, nakwambia Mama Sofia, nakwambia tutaachana mimi na wewe. Ukuwepo lakini maka zako walikuwepo mwanangu.
Pole mama.
Hatari. Yaani mbona mwenzio ananitia majanga?
Mama, tafuta mtu mzima akae aongee naye. Yule ni mbuzi tu na Lesa ni binadamu mama. Hayo mambo yapo.
Sasa mimi ningekuwa hata kiela cha kiakiba hata cha mchezo ningempa. Kwa gharama mbuzi wake aliochukua mwenzio. Sina hata shilingi hapa nipo, nafanyeje?
Kama tunafanyaje kuhusu swala?
Mimi hapa nipo nimechanganyikiwa, sielewi mwanangu. Nimechanganyikiwa kabisa, sielewi chochote, sielewi.
Hem, twende kwa Mama Juma tukazime hata pesa.
Mama Juma ananidai shilingi 10,000, nimkopa mwezi wa pili sijamlipa mpaka leo, atakubali kweli? Au mashoga zako labda wengine waliokuzoea zoea wanaweza kukubali kutukopesha hela saa hizi.
Oh, sasa hapa mimi na rafiki yangu Mwajuma, si unamfahamu mama? Ngoja baadaye nitajaribu kuongea naye alafu nitakujulisha usiku.
Haya, bora unisaidie maana.
Okay, mchukue Sophie. Dada. Bye.
Njoo mwanangu tuondoke zetu. Haya. Yaani mitaani kwamba natembea mnaongea pia kama chizi. Huyo mbuzi mimi sasa hivi namtoa wapi huyo mbuzi? Kama sio mibalalo aloniachia mwenzio.
Pole mama. Haya basi mimi niende, baadaye tuwasiliana eh.
Haya.
Kwa heri.
Haya.
Sophie, bye.
Mwambie dada bye.
Hatua tasa, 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 hatua tasa.
Bana, safari jua linawaka kweli kweli, sio mchezo.
Hatari, sijui kama tutatoka
Jua kali sana.
huko shambani sasa hiyo miogo. Sijui kupata hata kenta mwaka huu kazi ipo.
Sisi tuna shida ya maji hapa. Tungekuwa na umwagiliaji ingekuwa rahisi kidogo.
Tutapata wapi? Labda uende Rufiji.
Odi odi shemeji. Shemeji.
Karibu, shemeji karibu.
Haya, asante shemeji.
Karibu.
Karibu kabisa.
Karibu.
Saizi kaka.
Ah, salama salama. Vipi hali?
Safi.
Shemeji karibu.
Haya, asante, asante shemeji yangu.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu karibu ndugu wangu.
Haya, asante.
Haya, habari za nyumbani?
Salama, msemaji hapa?
Salama tu, jambo Masofia.
Masofia jambo.
Na Sofia naye?
Wote wa jambo.
Ndio.
Sofi kashaanza kutembea tembea. Shaanza kuleta fujo tena huko.
Yaani.
Kila wakati kamata rudisha, kamata rudisha.
Kwa kweli.
Ndio.
Kushukuru kwa kweli.
Ndio.
Jua kwetu kunawaka tayari.
Jua ni kali sana hata huko tulikotoka. Jua limewaka kweli kweli.
Sijui kama mwaka huu tutapata kitu.
Tamuomba Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli.
Kadiri Mwenyezi Mungu tunavyomuomba Mvua itanyesha tu na neema itapatikana tu. Na jambo hapa
Lakini ni jua kali.
Nimekuja bwana kaka.
Ndio, ndio.
Kaka bwana, na jambo langu.
Ndio.
Jua limewaka, Mama Sofi naye kanichanganya.
Ndio, ndio, ndio. Kakuchanganya vipi?
Mama Sofi kanichanganya, mwanae Resa kaiba mbuzi.
Ka?
Kaiba mbuzi. Kaenda kuuza.
Wangapi? Mmoja au wengi?
Mbuzi mmoja, yule dume beberu kubwa lile.
Ah.
Kamchukua kamuuza. Sasa mimi nimekuja kuomba ushauri.
Ah.
Mimi
ushauri gani? Sasa mtu mbuzi kashaibiwa, ushauri mimi nikupe ushauri wapi? Wewe si unatakiwa uende polisi.
Kwanza tuanze na ndugu kama familia. Nimekuja kwako kaka, nataka ushauri.
Niambie Sasha.
Poa.
Mbona onekani pale sasa hivi jinsi ulecho yani?
Hivi na wateja wengi.
Au si?
Kufika kule ni kidogo.
Wateja huko sisi tena basi.
Siwasahau, lakini ndio hivyo. Vinaishia njiani.
Hadi sisi wateja wako lakini.
Wewe mwenyewe kazi yako haieleweki. Yaani naweza nikaja pale kijioni nisikukute.
Hamna, kama mimi sipo tunaiweka tu pale.
Hapo naiweka pale juisi ikipoa sinaharibika hiyo.
Anyway, sikia Sasha nikwambie kitu. Unajua Sasha mimi nakupenda sana. Mbona cheka?
Tena kama unanichekesha, unanipenda mimi?
Sasa kitu hicho kwani cha ajabu hicho?
Mimi nikajua umeniita hapo unaniambia kitu cha maana. Kumbe unaniitia porojo zako, sio nakupenda.
Nikosea kukupenda ama?
Hujakosea, lakini mimi sihitaji kuwa nawe.
Basi una kasoro gani?
Una kasoro.
Ila
sijakupenda.
Tatizo nini?
Kwani si nishakwambia kama mimi sikupendi?
Sawa, Yanalazimishwa.
mapenzi yanalazimishwa. Ila
wewe binadamu na mimi binadamu. Hakupendana ni haki. Mimi nimekuelewa, nimekupenda. Kuomba unifikirie.
Njia unayoiulizia ipo kule kichwa kushoto.
Sasa wewe unaongea na mimi au unaongelea njia? Njia mimi nimezungumzia njia.
Ndio hivyo, nishamaliza.
Umemaliza vipi?
Nishamaliza, mimi sikupendi, sikupendi.
Nisikize, nisikize basi nikwambie.
Naomba
Nisikize, usiondoke basi. Sikia basi Sasha. Sasha.
Nimepoteza tumaini, sidhani kama nitashinda. Maana niko
mimi tumegombana na Mama Sofi ya kutosha. Kwa hiyo naomba ushauri. Kama ikiwezekana Mama Sofi mimi namwacha. Resa kaondoka na mbuzi. Na mimi mbuzi yule ndio nilikuwa namtegemea nimuuze tupate hata hela ya watoto wengine waende shule. Naomba ushauri kaka.
Ah. Bwana umeniletea kesi ngumu.
Sawa.
Mdogo wangu bwana, unanipa kesi ngumu sana.
Sawa kaka. Wewe ndo mkubwa.
Lakini mimi kwa mara nyingi nakushauri.
Sawa.
Tena kushauri sana, mara nyingi nakushauri sana.
Kweli.
Lakini mimi naona huwa mara nyingi
ndio
huwa ushauri wangu huupokei.
Kaka, ni sawa. Kuna vingine navipokea na vifanyia kazi mimi peke yangu, lakini hili limenibana. Ndio maana nimekuja kwako wewe kaka, ili tuweze kupeana ushauri.
Wewe mara nyingi nimekupa ushauri na ulikuwa ufanyii kazi. Umeelewa?
Sawa.
Kwenye swala hili la kuibiwa mbuzi sijui nini, mimi hili siwezi kuliingilia. Umeelewa?
Sawa.
Serikali yako iko kichwani mwako, maamuzi unayo mwenyewe. Mimi hili siwezi kuhusika nalo na wala siwezi kukupa ushauri wowote, sababu mimi nimekupa ushauri mara kibao, maushauri mengi tunatoa, ambapo ningekuwa kwenye makampuni yanayotoa ushauri wangenilipa hela nyingi, lakini wewe ushauri naokupa huufanyii kazi. Kwa hiyo mimi napata hasara tu, siwezi kukushauri lolote. Serikali yako iko kichwani mwako, amua mwenyewe utakavyoamua.
Kwa hiyo nifanye maamuzi mimi mwenyewe?
Ndio maana yake.
Unaruhusu nifanye maamuzi mimi mwenyewe?
Sawa.
Namfukuza Mama Sofi na yule mwanae namtimua. Sawa?
Mimi nilikuja kuomba ushauri, unishauri, labda unaweza ukaniambia ushauri labda namna gani nifanye, unaniambia nifanye maamuzi ya kwangu mimi mwenyewe. Sasa nafanya maamuzi yangu. Mama Sofi napiga chini na mwanae namtimua. Sihitaji tena. Kwa hiyo msije mkanilaumu mimi nikifanya jambo hilo. Nilikuja kupata ushauri kwako wewe na umenikataa. Kwa sababu kuna ushauri mwingine unanipa unaonekana mimi mkaidi. Mimi sio mkaidi, kuna mambo mengine mimi naamua mimi mwenyewe. Sawa, hili limenifika ndio maana nimekuja kuja kuhadisia kaka. Hebu fanya wewe unavyojua ili tuweze kukaa tuangalie namna ya kufanya. Yule mtoto arudishe ile mbuzi, Mama Sofi tuendelee na maisha. Lakini tofauti na hapo Mama Sofi out.
Mimi nishamaliza.
Kama umemaliza basi na mimi naenda kufanya kwangu. Kaka, mimi naenda. Maamuzi nitakayofanya msinilaumu. Kwa heri. Shemeji.
Sawa.
Shemeji kaondoka. Mwambie shemeji nimeondoka, hata ugali mimi sili tena. Kwa heri.
Ila hatua tasa, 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 hatua tasa.
Yaani wewe ni mtu wa kuchukua chakula ndani, unaenda kuuza. Leo unakuja hapo unataka ule nini hapo? Unalia njaa, unataka ule nini? Kama baba yako alitoa hela, utauza hayo maeneo. Umenisikia? Utauza. Lakini kama anahangaika mimi mwanamke nakulisha wewe, bado ninalima kwa shida, unachukua chakula changu unaenda kuuza. Hivyo una akili kweli ya kutosha? Umesikia? Usinisumbue. Watu wanazaa watoto, faida, wewe ni nuksi. Rudi huko kilabuni, humu ndani uingii. Humu ndani nakwambia hivi uingii.
Mimi niingie ndani.
Ndio nakwambia hivi, humu uingii. Na yaani hautoingia humu ndani.
Hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa.
Usije ukanivunjia huo mlango. Ondoka. Usije ukanivunjia, nitakuja nikupe lazi wewe.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua. Inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, zingine ni hatua tasa. Sio kila mkata pema mabaya yanamwita, mwingine ukataa mema na mabaya yanampita. Sio kila utakachomwomba Mungu takipata, mtembezi tembea, ila zingine ni hatua tasa. Kaba ua, vunja duka, dhulumu mali, viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka. Tukio moja la leo ndo linatengeneza future, sio kila hatua ina faida, zingine ni hatua tasa. Nimepoteza tumaini, sidhani kama nitashinda, maana niko vitani na wanaoniwinda wana nguvu sana. Oh, kuhusu kupambana sichoki.
Wewe Makari, wewe kuna vitu kumbe unavijua, mimi unanificha. Kwa nini? Wewe na mwanao mmefanya jambo gani? Sasa mimi sitaki mazungumzo marefu. Wewe na mwanao leo
Wewe unaingia peke yako, kwa imekuwaje? Umelishwa sembe ulikotoka? Eh? Mimi naingia tu na Makari na Makari. Mimi si mkeo. Kama kuna jambo lolote umelisikia, mke wangu kuna hili hili. Tunakaa chini tunasikilizana. Sasa wewe umesikia jambo huko unakuja unanivamia moja kwa moja, imekuwaje ndugu yangu? Imekuwaje mume wangu?
ndio nimepata hizo taarifa, mimi zimenishtua kwa sababu mtoto kakataa kuolewa.
Na wewe ndio unashirikiana naye, unajua mwanzo mwisho. Kwa nini unanyamaza kimya? Swala la Karen. Karen anakataa kuolewa, kumbe wewe taarifa hizi zote wewe unazijua.
Toba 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 toba. Baba Karen, unanipa mzigo sio mume wangu. Mimi sijui chochote hapa nilipo. Ukiita mimi shambani, nikirudi nimeshika hili nimeshika hili. Haya mambo hayo mimi najua saa ngapi?
Nashirikiana.
Tunashirikiana wapi?
Mtoto na mama yake. Lenu moja.
Unanionea.
Mimi sikuonei. Kueleza ukweli. Ehe, tena wewe ndio nilikuwa nakusubiri. Sitaki shikamoo yako. Ndio nilikuwa nakutaka. Wewe nilikuwa nakutaka.
Ah, vipi mwana?
Kama poa kabisa.
Barida sana. Maji mzigo uko poa?
Bwana, mzigo uko sahihi, nimepewa mzigo umetimia ndugu yangu lazima.
Ah, umekagua mzigo mwanangu, unajua muda mwingine unanipa mzigo mwingine yani. Kama juzi, unajua juzi ulinipa mzigo lakini sikuelewa kabisa mimi. Wateja wanalalamika mwana.
Hauna makando kando. Mzigo uko sahihi, mzigo umetimia kabisa.
Ah, sasa mwanangu mzigo kuna mtu anakuja kuchukua sasa.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua. Inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, zingine ni hatua tasa. Sio kila mkata pema mabaya yanamwita, mwingine ukataa mema na mabaya yanampita. Sio kila utakachomwomba Mungu takipata, mtembezi tembea, ila zingine ni hatua tasa. Kaba ua, vunja duka, dhulumu mali, viunzi.
Vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Poa, mzigo ndio.
Upo vizuri?
Ah, mzigo upo vizuri kabisa.
Ah, hii yenyewe kabisa, hii yenyewe.
Ila nakusisitiza kaa makini.
Poa.
Ka?
Makini.
Oh, naweza kusepa.
Poa, haina shida.
Ondoke.
Ah, muda kuondoka eh?
Salama upo sana.
Kwani kuna nini?
Oh, acha maswali mengi. Nasema tuondoke.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua. Inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, zingine ni hatua tasa. Sio kila mkata pema mabaya yanamwita, mwingine ukataa mema na mabaya yanampita. Sio kila utakachomwomba Mungu takipata, mtembezi tembea, ila zingine ni hatua tasa.
Sogea hapa.
Baba.
Marhaba, unatokea wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu mara moja.
Rafiki yako kulikuwa na kesi gani huko? Kuna biashara?
Hapana baba.
Halo. Wewe na mwanao tafunga virago. Nikuachieni mji. Sawa?
Bakari, nitaenda wapi mimi na mtoto?
Haya anayofanya mwanao wewe unayajua. Na wewe mama yako anakulinda. Sasa nyinyi mnakuwa kama mnanichezea mimi picha.
Hapana babangu.
Ehe. Sasa mimi nasema mji huu utawashinda. Itabidi nyinyi sasa muondoke, wewe na mwanao.
Samehe. Hebu fikiria, mume toka niko mdogo. Leo nishakuwa mtu mzima, naambia niondoke hapa nyumbani. Naenda wapi?
Mimi sitaki mambo ya uongo uongo. Eh? Haiwezekani mtoto tunamwelekeza anakataa kuolewa kwa sababu gani?
Naenda wapi mimi na mtoto?
Mama Karin, mfate mwanao kule, muongozane wote. Wewe kaa hapa na mambo ya ovyo ovyo tu.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua. Inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, zingine ni hatua tasa. Sio kila mkata pema mabaya yanamwita, mwingine ukataa mema na mabaya yanampita. Sio kila utakachomwomba Mungu takipata, mtembezi tembea, ila zingine ni hatua tasa. Kaba ua, vunja duka, dhulumu mali, viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka. Tukio moja la leo ndo linatengeneza future, sio kila hatua ina faida, zingine ni hatua tasa.
Ila hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa, hatua tasa,